Timu bora zaidi ya Simba. There is no best team than Simba. It's really?
East Africa, Simba is the best.
Nimepatia bwana.
Leo sijaona mpira biriani kwa sababu hata hali ya uwanja mimi nimeona mpira wa ushindi, yani mpira butu, yani lile mpira fulani, mpira ambalo linataka kombe tu, yani mpira kombe kombe tu, yani limekaa kikombe kombe.
Tunataka kombe.
Lakini sisi nia yetu kubwa ni kuja kutetea kombe letu. Unajua ndugu zetu kinachowaponza wanaongea sana. Wao kutufunga tarehe 3. Wao kutufunga tarehe 3. Jamani wana Simba, tuliamini kwamba ni furaha pekee ambao watabaki nayo. Hawana furaha nyingine yoyote. Umenielewa? Furaha ambayo wako nayo ni kutufunga sisi. Sisi sasa hivi hatupo kwa hizi level za kumfunga mtu ndo tushangilie. Umenielewa? Level zetu sisi sasa hivi tunataka kuchukua tena makombe. Yaani tuyajaze. Yaani hata likija kombe la bata, labda tuache. Sisi tuliachia kombe la mshahara wajibu la Mapinduzi ndio la kwao. Na wakiendelea kubishana, tunaomba TFF. Kwa nini mechi ya ufunguzi wa ligi msituachie mashabiki tukacheza? Tunawaonea. Na niliwaambia kwamba kikombe ambacho watakichukua ni kikombe cha kahawa, kikombe cha ligi kuu hawakipati. Kama tulivyosema ni back to back mara 10 mfululizo, na ninaamini kwa uwezo wa timu yangu hizo zitafika. Kwa hiyo wao wajipange, tunakwenda kuanza msimu mpya 2021 2022. Wasajili upya, wasajili vizuri. Si umenielewa? Kwa hiyo wajipange. Hapa ndo Kigoma, ndo machinjio yao yalipofikia. Sisi Simba! Sisi
I think I leave to the right people to decide.
Can you dedicate this achievement this season to someone, maybe?
For sure, I would have dedicated this season to my late wife. You know, she's been there, she was there for me. And I feel her spirit is still with me. She's been encouraging me, and she has always been encouraging me. So on a sad note that she had to pass away, but we all never know what is ahead of us. So I thank God for the time that I've been with her, and I wish her to rest in eternal peace.
People were surprised how we were playing, but that's what a derby has to be like. You need to sometimes apply an element of surprise to your opponent so that you don't become too predictable. For the first time, you saw us use 1-4-4-2 formation, which is very unusual of Simba. So it's a reflection of what we're trying to do from a technical and tactical perspective, especially for this derby of this magnitude, of this nature. And at the end of the day, it paid off. And I'm excited because there was a lot of commitment in the boys from a physical perspective, because in the first game, in the first derby, the previous derby rather, people talked a lot about us not forthcoming in the first half. They said you looked a bit lukewarm, you were not very aggressive, nguvu, you know, it was a bit little. But in today's game, we started off the first half, on a very good note. We could match the opponent, you know, physically we were there. And you notice our signature direct play was good enough for the state of the pitch. So that's what you do when you want to win a derby.
Technical perspective, tell us the weakness of your opponent that you found it today.
I think they were a little bit too much physical, and they were very predictable because they were going to have a down block, of course. They were going to play long to their flanks, to Trusila on the right channel, and then to Mchimbi on the left channel. That was very predictable. We knew that Mukoko would drop a bit deep and then branch out on the flanks in defense to help the right back. And then we know that Mauya would do the same as well on the left channel to help the left back. So centrally, they didn't have enough coverage. They didn't have enough defense.
It's really a red card of Mukoko Tonombe. It was helpful for your team.
I don't think so. I think these are moments that are part and parcel of the game. And as a team, you need to prepare. Even if you're going to play any game, you must anticipate that if you get a red card in a derby, how do you recover? If your opponent gets a red card, how do you capitalize? So for us, it has been a Something that we anticipate for a derby. You know you can be scored first. How do you respond? You know you can score first. How do you respond again? You know you can get a red card. How do you respond? You know the opponent can get a red card. How do you respond again? So tactically, these are things that are pretty much common from a technical perspective.
Asante.
Asante sana. Hongera Simba, mimi nafurahi kabisa, and we love our fans here in Kigoma. Ari mapenzi mkubwa kabisa, fresh kabisa.
Tell us in a Shona language.
Ndafara nekuti tawina. Kigoma ine rudo rwakawandisa. Simba itimu ikuru inogona bhora. Hapana timu inogona bhora muEast Africa mese kupfuura Simba. Ndatenda.
Bwana amezungumza kinyumbani kwao timu bora zaidi ya Simba. There is no best team than Simba. It's real?
East Africa, Simba is the best.
Nimepatia bwana.
Naam, nikiripoti kutoka mkoa wa Kigoma, jina langu naitwa Wajina, na hapa ndipo fainali zimefanyika kati ya Simba na Yanga, na tayari matokeo yametoka, Simba wakiwa ni washindi kwa goli moja.
Hongera sana Young African Sports Club. Safari haikuwa nyepesi mpaka kufikia leo hii. Kwa heshima na taadhima, nawakaribisha kwenda kuvaa medali
Imekuwa kitu ambacho ni surprise, hasa ukiangalia wale washabiki wa Yanga pia walikuwa wameshabeti vitu vya aina tofauti tofauti, wakionyesha kwamba pengine wangeweza kuibuka na ushindi, lakini matokeo ya mpira bwana ni hatari sana, na tayari tumeona kwamba mshindi ameshapatikana.
za nafasi ya pili ambazo zitavalishwa na rais wa chama cha soka cha Burundi, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye na mwakilishi wa Azam TV Yahya Mohamed.
Niko katikati kabisa uwanjani ambapo fainali zimefanyika na wachezaji wanaendelea kupiga picha.